Lakini unapoingia humo utapata elimu zaidi. Tembelea kwenye banda hili la TAHA, ndugu mwananchi ambaye unatembelea maonyesho haya, tunawakaribisha sana TAHA.
Katika banda hili la TAHA nimefurahia kuona vitu mbalimbali vilivyo katika maonyesho hapa kama vile lishe bora, mboga mboga, matunda na vitu kama hivyo. Ni vitu vingi tu nilipofurahishwa navyo katika mabanda haya ya TAHA. Sisi sana sana tunalima zao la nyanya, vitunguu pamoja na tikiti. Kitu nilichojifunza hapa ni namna ya kuweka bustani yangu katika mazingira mazuri na yani niandae bustani vizuri hasa hasa na bustani yangu binafsi. Yani nimejifunza namna ya kulima, kupanda kwa vipimo na mambo mengine mengi tu niliyojifunza ambayo nitaenda kuyafanyia kazi katika shamba langu binafsi.
Nimejifunza namna ya utunzaji wa shamba na vilevile tumejifunza kilimo mpya kama cha maharage machanga na kabichi za aina nne na nyanya ambazo kule kwetu hatujawahi kuzipanda. Ndio maana nimeona ni mazao mazuri na vilevile nimeyapenda. Na vilevile tumejifunza kitunguu, na hichi kitunguu tumewahi kukilima lakini kule kwetu hakikutoka vizuri kama huku. Natamani na haya mazao ambayo nimeyaona nikajitahidi na mimi niyalime, maana nimependezwa na zao la kabichi, maharage machanga na zile nyanya ndefu ambazo zimefungwa kwa kupelekwa juu. Nimefundishwa kwamba kwa mfano kabichi, nimeambiwa kwamba yani kuandaa shamba mpaka kuifanya mimea iweze kutoa mazao yake sio pagumu sana. Halafu na kitunguu naye nimejifunza kwamba kutokana na vile vipimo ambavyo nimeviona kutumia hizi mashine inaweza vikatoa vitunguu vizuri.
Leo miongoni mwa mabanda ambayo nimeweza kutembelea, mojawapo ni katika hii sehemu ya ndugu zetu wa TAHA ambao tumeona ukiacha zile shughuli ambazo wanazifanya wenyewe, lakini kuna wadau ambao wako nao karibu ambao nao wamefanya hapa. Kama mnavyofahamu, binadamu yeyote ili aweze kufanikiwa mambo yake, huwezi kufanikiwa kama una afya njema, na afya njema inatokana na lishe ambayo tunaipata sisi kama wanadamu, na lishe hiyo ndio shughuli kubwa ambayo tumeiona TAHA wakiwa wanafanya. Nimepita katika maeneo yao, nimejionea kuanzia kwenye eneo la kilimo chenyewe ambacho wanakifanya, nimekiona moja kwa moja. Sio tu kwamba ni mazao wameyaleta alafu wengine wanaenda kule kuyaona namna gani, lakini wanapanda wenyewe na tumeona, na kitaalam kabisa wameonyesha anachukua muda gani. Nimeona vitunguu, nimeona nyanya, nimeona kabichi na kadhalika. Lakini ukiacha hivyo, nimeona namna wanavyomkomboa. Kuna teknolojia hii ya kupanda hata vitunguu. Mimi kule kwangu Simanjiro kuna maeneo yapo ambapo tunalima kitunguu, lakini bado wakulima wanafanya katika ile njia ya kizamani. Hapa tumeona TAHA wamefanya teknolojia nzuri ambayo inakuwa nafuu, lakini pia aina ya vitunguu vinavyotakiwa sokoni. Kule sisi unaweza ukalima ukatoa mavitunguu makubwa, alafu kumbe sokoni unaenda unajipunja mwenyewe. Lakini hapa tumeona au kwa kutumia teknolojia ya kule ambayo tumeiangalia vizuri, ambapo zile nyanya ukiacha teknolojia ya zamani, lakini sasa hivi kuna nyanya ambazo zinakuwa ndefu na ambazo unaangalia unakuwa na uhakika unaweza ukavuna zaidi ya mwaka mzima na ukawa unapata faida kila wakati. Soko likiwa jingi, basi nyanya bado upate hasara, na likiwa nyanya au bidhaa hizo zimeadimika, bado tunaweza tukapata. Na kilimo hiki mimi mwenyewe nimeingia kama kiongozi kijana nikapata hamasa. Na sasa hivi kilimo tumejitahidi na TAHA tumeona wanafanya kwamba kuonekana kilimo sio nini ile, sio shida ya kwamba kilimo ni mpaka ujitolee namna gani. Na mtakumbuka siku za nyuma wakati tunasoma, wanafunzi walikuwa wakikosea wanapelekwa kwenda kulima. Kwa hiyo walikuwa wanaona kilimo ni sehemu ya adhabu. Lakini hapa tumeingia, unaona kila sehemu kijani, kila sehemu inapendeza. Mpaka mimi nikasema hii sehemu ni ile ya kukaa kama hoteli, umekaa pale na nini, lakini kumbe ni sehemu ya kilimo. Kwa hiyo wametufundisha pia kwamba ufanyaji wa kilimo lazima uwe na usafi, uzingatie vizuri na papendeze, na ndio hii sehemu tunaiona. Lakini pia nimejionea wadau ambao kuna bidhaa wanazo, na zile bidhaa ukizisoma sio tu kwamba wametengeneza hivi, wamezingatia pia viwango namna gani iende, na hii yote imefanywa vizuri na wenzetu wa TAHA. Lakini kama hiyo haitoshi, tumeona TAHA wameleta hiyo teknolojia nzuri kwa ajili ya kina mama. Kule kwenye maji tunasema kumtua mama ndoo kichwani, lakini hapa tumeona Sasa sisi tutasema kumtua mama tenga au beseni. Tumeona hapa kwamba kuna hii kibanda mwendo ambayo anaweza akatoka sehemu moja akaenda sehemu nyingine, ambao hapa mchawi wa hiki kibanda itakuwa ni ule usafi mzuri ambao wanao, na sehemu atakiegesha hata utunzaji wa mazingira unakuwa uko vizuri. Kwa hiyo sisi, mimi nawapongeza na vijana, naambia hii ni sehemu ya kuja kujifunza. Mimi mwenyewe nimechukua mawasiliano hapa kwamba tukienda na hahitaji shamba kubwa, useme uwe na ekari zaidi ya 20. Ukiwa na ekari chache hata kuanzia robo eka unaweza ukaanza ukajua kitu gani unachokifanya. Kwa hiyo nitoe rai kwa vijana wote wa eneo la Arusha, ukanda wa kaskazini na Tanzania kwa ujumla, tunaweza tukaendelea kujifunza kwa wenzetu wa TAHA na wengine na wadau wako hapa ambao ni ushuhuda tosha ambao wameshafanya. Kwa hiyo TAHA pamoja na kwamba wamelima kwa ajili ya Nane Nane, lakini ni shamba darasa zuri, na tumejivunia kwamba pamoja na kuona hii wako wenzetu ambao wamenufaika na TAHA, wanaweza wakatupa ushuhuda. Kwa ubunifu huu unaofanyika na elimu inayofanyika, tumeuona moja kwa moja kwenye zile meza kwamba kilichozalishwa hapa kumbe kipo kwenye mazao yale ambayo yako tayari yamechakatwa, yako processed, na sisi tunaweza tukanufaika nayo.
Na yale utakayowiwa kuuliza,
Wewe unajua.
Asante sana.
lengo likiwa.
Haya, asante.